Karibu tena katika dakika 30 za kufahamu matukio yote ya michezo yaliyojiri wiki hii ndani ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Leo kuna taarifa muhimu kuhusu shughuli za soka ndani ya taasisi hii inayokuwa kwa kasi sana hapa nchini. Hii ni FGA TV. Baada ya mbio ndefu za msimu wa mwaka 2023 na 24, hatimaye tulimaliza salama baada ya mechi mbili za mwisho wa msimu pale Nyamagana Stadium jijini Mwanza. Ndipo management ikakaa kuona ipo sababu sasa ya kuandika historia mpya ndani ya Fountain Gate Sports Academy.
Maandalizi ya msimu ujao kama ambavyo nimekwambia, baada tu ya kumaliza msimu wa 23-24 tumeanza maandalizi ya msimu ujao. Na kama unavyofahamu, wakati tunakwenda mwisho wa mwaka, mwisho wa msimu uliopita, tulibadilisha uwanja wetu wa nyumbani kutoka Singida na kupeleka Mwanza, ikiwa ni maandalizi ya kwenda kwenye complex yetu ya Gwambina. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tumeifanya rasmi ni kuhakikisha tunabadilisha jina letu kutoka Singida Fountain Gate na kuwa Fountain Gate Football Club. Mabadiliko haya yameshakamilika na tayari tumeshautangazia umma kwamba tumebadilisha jina na sasa tunatambulika kama Fountain Gate Football Club. Na nyumbani kwetu, kwa maana ya uwanja wetu wa nyumbani, utakuwa ni Fountain Gate Complex ulioko Misungwi Mwanza, ambapo zamani ulikuwa ukifahamika kama uwanja wa Gwambina. Kwa hiyo pale ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani. Tunaendelea na ukarabati na tutapambana kwamba ikiwezekana tuweze kumaliza kabla msimu haujaanza. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba msimu ujao tunacheza ligi tukiwa nyumbani kwetu. Fountain Gate ni taasisi ambayo imesambaa karibu Tanzania nzima. Umesema vizuri, tupo Dar es Salaam, tupo Morogoro, tupo Dodoma na sasa tupo Mwanza. Kwa hiyo na huko tuna shule zetu na tuna program zetu nyingine ambazo zinaendelea ikiwemo kuendeleza soka la vijana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nataka nikurekebishe pale ambapo uliposema timu yetu ya wadada itahamia Mwanza. Uwanja wa Fountain Gate Complex uliopo Misungwi utatumika kwa ajili ya senior timu yetu ya wanaume. Lakini sasa hivi tuna uwanja wetu na tulikuwa nao uwanja wetu tangu msimu uliopita ukiitwa Fountain Gate Arena pale Dodoma. Kwa sababu ambazo zilikuwa hatukuzitambua vizuri, haukuruhusiwa kutumika kwenye ligi ya soka ya wanawake. Tunaenda kuwa convince tena TFF kwamba tunataka turudi nyumbani, ikiwa ni sehemu ya kuwashawishi vilabu vingi vya soka la wanawake kuwa na viwanja vyao vya nyumbani. Kama tuna uwanja ambao una meet standard zote kwa ajili ya mashindano, kwa nini tusiruhusiwe kuchezea kwenye uwanja wetu wa nyumbani? Kwa hiyo tunaenda kuwashawishi tena TFF kwamba tunadhani ni muhimu kutumia uwanja wetu wa Fountain Gate Arena uliopo Dodoma kwa ajili ya timu yetu ya Princess. Lakini umeuliza kwamba wengine wanashindwa. Nadhani ni commitment. Ni commitment kwa sababu sisi tume dedicate muda wetu, akili yetu na azma yetu kuhakikisha kwamba tuna develop soka la vijana Tanzania. Sasa huwezi kudevelop soka kama huna facilities za kuendesha soka. Na facility ya kwanza kubwa kabisa ni kuwa na uwanja, kuwa na pitch ambayo watu wanaweza wakacheza na wakaonyesha uwezo wao. Kwa hiyo sisi tumeinvest muda wetu, akili yetu na resources kidogo tulizonazo kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwanja ambavyo vinaweza vikakidhi haja ya kutumika kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ni commitment, kwa sababu tunataka twende tufanye mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji wa klabu yetu na kufikia kwenye malengo ambayo tunahitaji. Tunahitaji timu ambayo inafanana na aina ile ya philosophy tulionayo. Kwa hiyo tumevunja benchi letu na muda sio mrefu tutawatangazia kocha mpya ambaye ndio atakayebeba majukumu ya kuiendesha klabu yetu kwa msimu ujao. Nichukue nafasi hii kumshukuru kocha Ngawina Ngawina pamoja na benchi lake lote la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, hasa katika kutimiza ajenda 10 ambazo tulikuwa tumeziweka. Na sasa kocha mpya Soon pamoja na management wanaanza utaratibu wa kufanya usajili kwa ajili ya msimu ujao. Msajili wetu utakuwa ni mchanganyiko wa wachezaji wazoefu kidogo, lakini tutahitaji vile vile kuweka wachezaji vijana, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba tuna develop soka la vijana. Kwa hiyo tutakuwa na vijana, wachezaji wa vijana, lakini eneo la tatu tutakuwa na wachezaji foreign players kwa ajili ya kutoa experience zaidi kwa vijana. Kwa hiyo tutakuwa na mchanganyiko wa vijana ambao watakuwa na sehemu kubwa ya klabu yetu. Tutakuwa na wachezaji wazoefu kidogo kwa ajili ya kuleta uzoefu wao kwenye timu, lakini tutakuwa na foreign players kwa ajili ya kuleta experience kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo mchakato umeanza na muda sio mrefu tutaweza kutangazia kikosi chetu ambacho kitaingia kutuletea matokeo makubwa katika msimu ujao. Vijana wana spirit, vijana wana kiu ya mafanikio, na tunaamini tukiwachanganya na wale wazoefu wataweza kutuwezesha kutengeneza combination nzuri ya timu yetu. Recently tulikuwa Egypt na vijana kama 16 hivi wa chini ya miaka 19, na walifanya vizuri sana kwenye yale mashindano. Katika ile timu tutapandisha vijana watano ambao wataingia kwenye timu yetu kubwa, na tunaamini wataenda kupambana na kwenda kupata namba kwenye timu ya senior. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataweza kuleta chachu kubwa ya mabadiliko. Hofu kubwa inayowakumbaga watu ni kwamba wanatamani kuyasikia majina yale yale kila siku. Sasa sisi tunataka kwenda tofauti, tulete majina tofauti ambayo yataleta changamoto kwenye ligi na hivyo kuwanyanyua wachezaji wapya wadogo ambao wanaweza kupata manufaa makubwa na kuisaidia timu yetu ya taifa. Mwalimu ambaye tumefikia, nafikiri tunafika kwenye makubaliano ya mwisho, tunaamini ni mwalimu anayeamini vijana, na tutakapomtangaza utaamini kwamba ni kweli ni mwalimu anayeamini vijana na sio mtu mgeni sana kwenye soka. Na tunamfahamu, tuna uhakika ni mtu ambaye anaamini vijana. Ndio maana tumempa hilo jukumu tukiamini kwamba ajenda yetu inaweza ikatimia chini yake. Ni kweli kumekuwa na jitihada kubwa za TFF kufundisha makocha Tanzania kwenye levels mbalimbali, na kumekuwa na courses nyingi zinazoendeshwa kila siku. Kwa hiyo tunadhani ni room sasa kuwapa nafasi makocha wetu wa wazawa waonyeshe uwezo wao. Moja, kupewa nafasi, lakini nao sasa waonyeshe kwamba wana uwezo wa kuwa viongozi na kuweza kuleta matokeo yanayohitajika kwenye club. Na hivyo hiyo itawapelekea kuaminiwa, kwa sababu vyeti peke yake haviwezi kufanya mtu ajiuze. Moja ni kuwa na cheti, lakini pili kuonyesha matokeo uwanjani. Kwa hiyo sisi tunatoa room hiyo kwa makocha wa Kitanzania nao waweze kuonyesha uwezo wao kwa ajili ya kuonyesha kwamba wanaweza kuleta matokeo stahiki. Kwanza timu yetu dhumuni lake kubwa ni kukuza vijana na kuwapa exposure, kuwapa nafasi vijana ya kuonekana. Hiyo ndio azma yetu namba moja. Lakini unapoingia kwenye ushindani lazima uaim kushinda. Kama unaingia kwenye ushindani alafu unajiandaa kushindwa, sasa wewe sio mshindani. Kwa hiyo tunaingia kwenye ligi kwa sababu nafasi za ushindani zimewekwa pale, kunatakiwa kuwa na mshindi wa kwanza, kuwa na mshindi wa pili. Tunapoingia kwenye ushindani tunataka kupambania hizo nafasi. Lakini objective ikiwa ndani yake kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi, wanacheza, wanapata exposure, wanaonekana na wanatoka nje ya Tanzania. Tunapambana kuhakikisha uwanja wetu wa Fountain Gate Complex pale Misungwi unakamilika, na inshallah Mungu akituweza kutusaidia tutafanya zoezi la uzinduzi wa uwanja pamoja na kutambulisha kikosi chetu kwenye tamasha hilo kubwa pale Misungwi. Kwa hiyo mipango inaendelea na naamini muda utakuwa upande wetu. Tunapambana, muda ni changamoto, lakini naamini tunaweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba tunazindua uwanja wetu, lakini vile vile tunakuwa na tamasha kubwa siku hiyo. Kwa hiyo tamasha lipo, mjiandae. Uliona viwango vya wachezaji waliokuwepo pale, na kwamba tuliweza kuwa na mwalimu mzuri ambaye aliweza kuitengeneza timu ile vizuri na tukaleta challenge kubwa. Ni kweli kabisa kwamba tulistahili kucheza fainali, lakini yaliyotokea yametokea. Basi sisi kama wanamichezo tunarudi nyuma, tunajipanga tena, lakini tunaenda kutengeneza timu nyingine ambayo italeta ushindani mkubwa katika msimu unaofuata.
Timu kumaliza katika nafasi ya 5 haikuwa mpango wa Fountain Gate Princess.
Lakini muda mfupi baada ya ligi ya wanawake kumalizika, ikatoka taarifa kuwa Princess imeingia makubaliano ya ushirikiano na Azam FC, mashirikiano ambayo awali yalikuwa chini ya timu hasimu wa Fountain Gate Princess, Baobab Queens.
Kwanza niseme ni kweli sio sisi peke yetu, hata wadau wapenzi wetu wamesikitishwa na nafasi tuliyomaliza. Nafasi ya tano, Fountain Gate pale sio mahali pake. Tumezoea kuwa nafasi tatu za juu, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tano ni nafasi ya nyuma kidogo. Lakini sisi tunaelewa pamoja na kwamba hatukufanya vizuri, lakini tumeridhika. Tumeridhika kwa sababu mwaka jana kwenye first 11 yetu tumetoa wachezaji 7 wameondoka na kwenda timu mbalimbali. Sio mbaya nikikukumbusha, Winfrida ambaye ameenda JKT, Bahera ameenda JKT, lakini tumemtoa Joyce Lema midfielder hatari ameenda JKT, lakini nani mwingine tumemtoa mchezaji mmoja kwenda Simba na Bosa midfield kwenda Simba, lakini Mary alienda Spain, muda mwingi alikuwa Spain. Lakini JKT vile vile tumetoa Esther Mabanza, kijana wetu alifanya vizuri sana shule. Kwa hiyo ukiangalia timu ambayo kwenye first 11 inatoa wachezaji 7 wanaondoka, sio jambo dogo. Sisi kwetu ni mafanikio kwa sababu tumewapa level moja, wametogea hatua moja mbele. Of course na mchezaji mwingine ambaye alienda Egypt, Susanna Adam alienda Egypt. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatukufanikiwa kuwa kwenye top 3, lakini tumefanikiwa katika kuwezesha ndoto za wachezaji wetu kusogea hatua moja mbele, ambayo ni jambo jema sana kwetu. Kwa hiyo nafasi ya tano hatujaridhika nayo sana, lakini tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Of course msimu ule baada ya wachezaji wale wengi kuondoka, tulitoa nafasi nyingi za vijana wadogo kuingia kwenye timu yetu. Na nilisema mimi wakati nahojiwa siku za nyuma ni kwamba mmeona tumetoa wachezaji wengi na mkafikiri kwamba Fountain Gate inakufa. Nataka niwaambie msimu ujao watakuja tena kuchukua wachezaji wengine. Sasa hivi tuna timu zinang'ang'ania wachezaji wetu wa msimu huu. Hiyo timu ambayo imemaliza nafasi ya tano, yani kila timu inapigana kwa ajili ya kuchukua wachezaji wetu. Wachezaji wetu wasiopungua watano. Kila siku unaona simu, watu wanataka kuongea, wanamtaka mchezaji huyu. Kwa hiyo sisi kwetu tunafarijika kwa sababu ile azma yetu ya kutengeneza wachezaji inaonekana. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunazalisha vijana wengi. Unajua sisi tuna zaidi ya senior team, tuna program tunaita GETS, Girls Empowerment Through Soccer. Hawa ni mabinti ambao ni dropout wa shule au mabinti waliomaliza shule lakini wana talent ya mpira. Kwa hiyo tumewaweka pamoja na tunaweza kuwatengeneza na tunawapa nafasi ya kucheza. Lakini tuna mabinti ambao wako shule under 15 program, ambao sehemu kubwa sasa ndio ambao wanazisaidia timu ya mkoa wa Dodoma kwenye michezo ya UMISETA. Kwa hiyo tuna bustani ya kukuza na kuendeleza mabinti. Kwa hiyo naamini kila mwaka watakuja kwa wingi na watachukua wachezaji na bado hawataisha. Sisi azma yetu ni kuhakikisha tunawa develop. Lakini kama ulivyosema, lazima timu ifanye vizuri kwenye ligi. Wapenzi wanachotaka ni furaha. Wapenzi wanataka kuona timu yao inafanya vizuri. Tumejiandaa kwa ajili ya msimu ujao, moja kupandisha vijana ambao tunaona wana talent kubwa kwenye timu yetu, lakini vile vile kuangalia talent nyingine kutoka kwa vijana wengine ambao wamefanya vizuri na kuwaingiza kwenye timu yetu. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba timu yetu ya msimu ujao itakuwa very competitive, itakuwa shindani sana na italeta changamoto kubwa, na tutarudi kwenye zile position zetu top 3 na kuahidi. Lakini tutakutana kwenye utaratibu, wengine hawafuati taratibu, lakini wamekuwa wakija na kugonga milango kwetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa faraja kwamba kumbe tunachokifanya ni kitu kikubwa.
Tunaamini tu TFF wataendelea kulinda na kuthamini investment tunayoifanya ili kabla mtoto hajaondoka basi tupate haki zetu kama ambavyo inakuwa kwenye klabu za watoto wa kiume. Ndio.
Kwa lugha rahisi mimi nataka nichukue hii kwamba bustani ya Eden ya soka la wanawake Tanzania ipo Dodoma.
Naam. Kabisa. Hiyo ni jambo ambalo ni hujakosea ukisema hivyo, kwa sababu kila siku kila mwaka utaona wachezaji wakizaliwa na kutoka pale. Sio project ya mwaka mmoja, ni ya miaka na miaka endelevu ya. Kwa hiyo tuna mabinti tunawachukua mpaka primary school. Kwa hiyo primary school maana yake huyo ana miaka 4 5 mpaka aje atokee. Kwa hiyo ni project ya muda mrefu na tumeazimia kuhakikisha kwamba tunaendelea nayo.
Kwenye soka la wanaume umezungumza kwamba Ngawina ataondoka, anaondoka na usaidizi wake na atakuja kocha mwingine ambaye mtafanya naye kazi kwenye msimu unaoanzia hapa. Huku kwenye soka la kwenye Fountain Gate Princess kuna mabadiliko ya benchi la ufundi ama mtabaki na timu hii?
Yeah, kuna mabadiliko kidogo. Kocha wetu wa timu ya wanawake Alumira tumembadilisha majukumu. Sasa hivi tumemfanya kuwa technical director. Ana uwezo mkubwa wa kuangalia talent, ana uwezo mkubwa wa kufanya connection na wachezaji wetu kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumempa jukumu hilo la ku-identify talent, kupromote talent na kuandalia mazingira watoto wetu kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo tutapata kocha mwingine ambaye ndio atakayekuwa yuko responsible na timu yetu ya Fountain Gate Princess. Naye muda sio mrefu tutawatangazia. Kuna jinsi ambavyo wanaweza ku support timu yetu ya Fountain Gate Princess. Kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu linatuongezea nguvu pale ambapo tunapungukiwa. Azam ni club kubwa, investment yao ni kubwa, kwa hiyo tunaamini ushirikiano wetu huu utasaidia kupromote zaidi timu ya Fountain Gate Princess na kuiwezesha kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kweli na tunawashukuru Azam kwa kuona kwamba Fountain Gate Princess ni club serious na ambayo inaweza ikashirikiana nao, kwa sababu club kama Azam sidhani kama inapenda kushirikiana na klabu ambayo haiko organized. Kwa hiyo wameamini kwamba Fountain Gate ni sehemu sahihi, ni watu ambao wako serious, wako organized. Kwa hiyo ushirikiano wetu naamini utaenda kuleta matunda makubwa zaidi, sio kwa Azam peke yake bali vile vile kwa Fountain Gate Princess. Soka la wanawake linapiga hatua, tena sio hatua ndogo, hatua kubwa sana, na iko very clear. Katika kipindi kifupi cha miaka isiyozidi mitatu minne, kuna achievement kubwa ambazo zimefanyika ndani ya soka la wanawake. Miaka miwili iliyopita, timu yetu ya under 17 imeshiriki kombe la dunia kule India. Hakujawahi kuwepo timu yetu yoyote ya wanaume kuweza kushiriki kombe la dunia tangu dunia iumbwe, lakini timu yetu ya wanawake under 17 imeweza kupata hatua hiyo. Lakini hatujawahi kuwa na kombe la CAF kuletwa Tanzania, lakini Fountain Gate kupitia timu yake ya wasichana under 15 mwaka jana wameleta kombe la CAF hapa Tanzania. Kwa hiyo tunao kombe la CAF peke yake kutoka kwenye soka la wanawake katika Tanzania. Lakini hebu angalia namba ya wachezaji wa kike ambao wanacheza nje ya Tanzania, ulinganishe na namba ya wachezaji wa kiume wanaotoka Tanzania kwenda kule. Kuna watu wawili, kuna wachezaji wanaotoka Tanzania kwenda kucheza nje na wachezaji walioko nje kuja kucheza Tanzania. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo tunao wachezaji wengi wanaocheza nje sasa hivi kutoka Tanzania, wachezaji wa kike. Hapa ni ajira zimetengenezwa. Hapa ni exposure kubwa Tanzania imepata. Lakini vile vile kuna kuitangaza sana Tanzania kupitia hawa watoto wa kike. Kwa hiyo kumekuwa na maendeleo makubwa ya soka la wanawake. Hiyo ni just a few ambayo nimemention. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya soka. Lakini lazima niwapongeze TFF vile vile kwa kuweza kuhakikisha ligi zinaendelea kukua. Zamani tulikuwa na ligi tu ya wanawake, baadaye ikaja ligi daraja la kwanza, na sasa hivi kuna mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo kuna development, kuna mikoa sasa inaendesha ligi katika level ya mkoa.
Moja ni kuongezwa kwa mashindano ligi kuu ya wanawake. Na ilikuwa inachezwa kwa muda mfupi sana. Inapoishwa ile ligi basi hakuna mashindano yoyote. Yani ligi inachezwa kwa miezi labda 4 tu, miezi mingine 6 kimya kabisa. Kwa kuna haja ya kuwa na mashindano mengi. Niwapongeze TFF kwa kuja na Community Shield ambayo inashirikisha timu 4. Lakini vile vile wafikirie kuja kuwa na FA Cup kama ambavyo tunaona kwa upande wa ligi ya timu za wanaume. Tukiweza kuongeza mashindano itasaidia watoto kuweza kucheza muda mrefu. Lakini la pili, na sponsors sasa watolee jicho upande huu. Nataka niseme kwamba wakichelewa watakuta kuko very expensive in future. Inawezekana wengine wanaona kwamba mpira wa wanawake bado haujashika kasi vile, lakini mwendo tunaokwenda ni mkubwa sana. Kwa hiyo sponsors nao wanapaswa kuangalia upande huu, wawekeze financial institution hizi na mataasisi mengine waweze kuwekeza kwa ajili ya kutoa sponsorship kwenye ligi ya wanawake. Tukiweza kufanikiwa kupata hayo, basi soka la wanawake litapiga hatua kubwa sana katika kipindi kifupi kijacho. Kwanza niseme tunakwenda kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa ndani ya Fountain Gate Football Club, na tunataka tuhakikishe tunaiendesha ofisi yetu professionally, klabu yetu professionally. Kwa kuwa klabu ambayo inaangalia maslahi ya wachezaji. Nia yetu ni kuwaona wachezaji wetu wanacheza nje ya Tanzania. That's our pride. Na kuna effort kubwa zinafanyika sana. Kama nilivyokuambia, tulipeleka vijana kwenye tournament kule Egypt recently, na kuna tournament nyingine inakuja sio muda mrefu. Lakini vile vile tumekuwa tukiorganize tournaments mbalimbali na kuinvite scout kwa ajili ya kuja kuangalia. Kuna tournament inaitwa Wisdom Cup ambayo imeanza pale Dodoma. Ni tournament ambayo inashirikisha timu zaidi ya 70 kutoka ndani na nje ya Tanzania. Vijana wadogo wanapewa nafasi ya kucheza na kushiriki kwenye michezo. Lakini kuna scouting program moja inakuja Mwanza karibuni. Hapa ni scout ambayo tunataka tutafute vijana wenye quality ya kucheza mpira na kusoma na kufanya vizuri darasani. Tunaenda kuifanya Mwanza katika siku za karibuni, ambapo Fountain Gate imeahidi kutoa scholarship ya vijana kama 25. Na hii kwenye michezo yote, football, basketball, netball na kadhalika. Kwa hiyo tumewa invite vijana wenye talent, lakini wana talent na wanataka kusoma, wajitokeze kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna mambo makubwa yanakuja ndani ya Fountain Gate, lakini kwa maana ya soka, maana ya timu yetu kubwa, tunaenda kuwa na msimu mzuri, msimu nao wa tofauti kabisa, tukiwa nyumbani kwetu Fountain Gate Complex pale Misungwi, uwanja ambao utautengeneza uwe kwenye standard ambazo wakubwa hawa wameshindwa kuwa nazo. Na naamini itaendelea kutuletea sifa kubwa kama taasisi. Lakini mengine uendelee kusubiri wiki inayofuata, kuna mambo mengi yanakuja moja baada ya jingine.
Zimekuwa dakika 30 bora sana za kujuza yote yaliyojiri ndani ya Fountain Gate Academy kuhusu kocha mpya, wachezaji, timu ya habari ya mawasiliano na zile welcome and thank you za wachezaji. Usikose kutufuatilia tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Asante. Mimi ni Herbert Peter wa FGA TV. Kwaheri.